Novemba 9 mwaka 2021, hii ni Global TV Online ambapo hii leo inakutangazia kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Hii leo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu wamefika mahakamani hapa kwa ajili ya kuendelea kusikiliza shauri nambari 16 la mwaka 2021 linalo wakabili. Hili ni shauri la makosa ya uhujumu uchumi ambapo ndani yake kuna makosa ya ugaidi. Ukumbuke kwamba jana kesi hii iliahirishwa ambapo shahidi wa nane upande wa jamhuri alikuwa akitoa ushahidi wake, na wakati wa kutoa ushahidi wake akawa ameibuka mapingamizi ambayo hii leo yalitarajiwa kutolewa uamuzi. Jaji Tiganga ametolea uamuzi mapingamizi hayo na yeye ameyatupilia mbali mapingamizi ambayo yaliwekwa na upande wa utetezi. Mapingamizi hayo yalikuwa yamejikita kwenye namna ya wao kukataa kupokelewa kwa kielelezo cha hati ambayo ilikuwa imeandikwa vitu vilivyokamatwa kwa watuhumiwa tu baada ya kukamata kwao. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika chumba cha mahakama.
Majira ya saa 3 asubuhi ya leo, watuhumiwa wote wanne ikiwa pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe wamefikishwa mahakamani hapa, na baada ya kuingia walipelekwa katika chumba cha mahakama. Jaji naye akaingia na kesi ikaendelea. Kesi hii ilianza kwa kutolewa kwa uamuzi wa pingamizi lililowekwa jana na upande wa utetezi. Jaji Joachim Tiganga akalitupilia mbali pingamizi hilo lililotolewa na upande wa utetezi la kutaka kutopokelewa kwa kielelezo cha hati ya ukamataji wa mali kuwa moja kati ya vielelezo vya ushahidi. Uamuzi huu umetolewa leo na jaji baada ya kupitia hoja za mawakili wa pande zote mbili. Ikumbuke kwamba siku ya jana Novemba 8, 2021, upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala uliwasilisha pingamizi mbele ya Jaji Joachim Tiganga, wakati shahidi wa nane wa upande wa jamhuri ambaye ni mkuu wa upelelezi wilaya ya Arumeru SP Jumanne Malangahe akitoa ushahidi wake mahakamani juu ya namna alivyowapekua watuhumiwa Adam Kusekwa maarufu kama Adamo na Mohamed Ling'wenya eneo la Rau madukani Moshi mkoani Kilimanjaro mara tu baada ya kuwakamata. Katika hoja zao, mawakili wa utetezi akiwemo Nashon Nkungu pamoja na wenzake walikuwa wakipinga kupokelewa kwa hati ya ukamataji mali ya shahidi wa nane kama kielelezo cha ushahidi kwa upande wa jamhuri kwa madai kimekiuka matakwa ya kisheria. Jaji akaeleza kuwa pingamizi hilo lilionyesha kuwa sheria ambayo ilinukuliwa ilikosewa kurejelewa. Na hapa jaji akazirejelea baadhi ya kesi ambazo zilishawahi kutolewa uamuzi na mahakama ya rufani, huku akieleza kuwa kutokana na marejeo hayo yeye akaamua kulitupilia mbali pingamizi hilo. Baada ya kutupiliwa mbali kwa pingamizi hilo, shahidi Jumanne akapewa nyaraka hiyo ili aisome mbele ya mahakama. Ndipo shahidi akakisoma kielezo hicho kilichoandikwa Agosti 5, 2020 majira ya saa 7, na yeye akasema kuwa mshtakiwa Adam Kusekwa maarufu kama Adamo alikutwa na pisto aina ya Luger, magazine na risasi 3 pamoja na simu ikiwa na laini 2. Kwenye kielezo hicho wametajwa mashahidi wawili waliokuwepo wakati wa ukaguzi ambao ni Anita na Esther, ambao pia wanadaiwa kwamba walisaini kwenye nyaraka hiyo. Baada ya kumaliza kukisoma kielelezo hicho, shahidi alianza kuhojiwa maswali na wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando kuhusu kielelezo hicho, na walipomaliza zoezi hili upande wa jamhuri wakawakabidhi upande wa utetezi kielelezo hicho, ambapo mawakili wa upande wa utetezi wote hawakuwa na pingamizi katika hili, na kielelezo hicho namba 12 kwa upande wa jamhuri kikapokelewa mahakamani hapo. Upande wa mashtaka kupitia shahidi wake wa nane katika kesi hiyo, mrakibu wa polisi SP Jumanne Malangahe aliomba mahakama hiyo ipokee maelezo ya onyo ya mshtakiwa watatu katika kesi hiyo, Mohamed Ling'wenya, iwe kama kielelezo katika kesi hiyo. Shahidi huyo amedai kuwa maelezo ya onyo ya Ling'wenya yaliandikwa Agosti 7 mwaka 2020 katika kituo kikuu cha polisi kanda ya Dar es Salaam Central Police. Hivyo aliomba mahakama yapokee maelezo ya mshtakiwa huyo ili yatumike kama kielelezo katika kesi hiyo. SP Malangahe baada ya kueleza hayo, upande wa utetezi ulipinga kielezo hicho kupokelewa na mahakama hiyo, huku Wakitoa sababu mbalimbali zikiwemo kuwa mshtakiwa Ling'wenya hakuchukuliwa maelezo yake kituo kikuu cha polisi kanda ya Dar es Salaam, lakini pia wakidai alitishiwa na silaha wakati akiwa katika kituo cha polisi Mbweni. Wakili wa upande wa utetezi Fredrick Kiwelo kwa niaba ya mshtakiwa watatu Ling'wenya, yeye amepinga akidai kuwa Ling'wenya hajawahi kupelekwa katika kituo kikuu cha polisi wala kuandika maelezo hayo hapo kituoni tarehe hiyo ya Agosti 7, 2020 na siku nyingine yoyote. Lakini pia wamedai kwamba mshtakiwa watatu alitakiwa tu kutia saini maelezo katika kituo cha polisi cha Mbweni wala hakupewa haki ya kuyasoma, na alikuwa akitishiwa kwa bastola na Inspekta Mahita aliyekuwa na bastola na SP Jumanne Malangahe ambao walimtishia kuwa asiposaini mateso aliyoyapata Moshi yataendelea. Sababu ya tatu ambao upande wa utetezi wameitaja ni kwamba wanadai kuwa maelezo hayo yalichukuliwa nje ya muda wa kisheria wa ndani ya saa 4 tangu kukamatwa, na sababu ya nne, maelezo hayo yamerekodiwa chini ya sheria isiyokuwepo, yaani marekebisho ya sheria mwenendo wa makosa ya jinai CPA ya mwaka 2018. Lakini jambo la tano, wanadai kuwa mshtakiwa alionywa chini ya sheria isiyo sahihi. Baada ya upande wa utetezi kutoa mapingamizi hayo, wakili wa serikali Robert Kidando yeye amedai wamepitia mapingamizi hayo matano na kudai kati ya hayo matano yaliyotolewa na upande wa utetezi, mapingamizi yenye mashiko ni mawili tu, na hivyo wakaomba kujiandaa kwa ajili ya kesi ndogo ndani ya kesi kubwa. Baada ya yote hayo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 10 mwaka huu kwa ajili ya kuanza kusikilizwa kwa kesi ndogo ndani ya kesi kubwa, ambapo pande zote mbili, yani upande wa jamhuri pamoja na upande wa utetezi, watatakiwa kuwasilisha mashahidi wao.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa hii leo katika chumba cha mahakama kama ambavyo nimekusimulia muda mfupi tu uliopita. Tunachotarajia kesho ni kuanza kusikilizwa kwa shauri dogo ndani ya kesi ya msingi. Wataalamu wanasema trial within trial, ambapo mashahidi kutoka upande wa jamhuri wanatarajiwa kesho kuanza kutoa ushahidi wao kwenye shauri dogo ambalo hili limeibuka kutokana na ushahidi ambao ameutoa shahidi SP Jumanne. Nikusihi sana endelea kukaa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Jina langu ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yupo Dennis Mtima.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.